In the heart of Kenya's North Rift, where the hills echo tales of strife and the valleys whisper stories of death, a group of herders emerged, determined to script a new narrative. Clad in exquisite wear, armed only with curiosity and love, they embarked on an extraordinary journey of hope and possibilities. Guided by the beacon of change, Interpeace, a global force dedicated to fostering enduring peace, took the lead.
Kwenye tunaenda masomo, tukue very active kwa kuona, kusikia, tutaonja huku huku, tutaonja vitu tuone ni nini wanatengeneza.
Mimi naitwa Chop Mwetich. Hiyo jina ni ya North Rift. Natoka kaunti ya West Pokot na mimi ndio nasimamia North Rift katika mambo ya amani katika kitengo cha Interpeace, organization ya Interpeace. Na hawa ndio tumeweza kuandamana na wao. Hawa ndio wako katika ile mbele mbele ya mambo yote. Ile news mnaonanga, ile nini mnaonanga, na naweza sema hawa ndio Mungu ametuchugia, ametupakishia. Sababu mimi najua wenzao wengi wamebaki katika ile mashughuli.
Together with local communities and in partnership with Parklands Baptist Church and other Love Embraced stakeholders, they ventured into the heart of conflict zones, embracing the very men and women whose choice of peace could reshape the destiny of the North Rift.
I coordinate the team from Love Embraced. Love Embraced is a team of stakeholders, different stakeholders who have come together to synergize for impacting these great men and in this great region. Love Embraced is an initiative being championed by Parklands Baptist Church, and basically it's a call to action. We are calling everyone who would be interested in doing the right thing to join together so that we are able to create a greater impact.
As the herders crossed into Makueni County, renowned for its outstanding devolution practices under His Excellency Governor Mutula Kilonzo Jr., they weren't just guests, they were students of life.
Na nataka nichukue fursa hii pia nishukuru watu wa Interpeace na Love Embrace kwa this initiative. This is the way to build a Kenya. A Kenya that kila mtu anaweza jivunia. Wakati nilipigiwa simu nikaambiwa mnataka kuja huku. Sisi tunapenda wageni. Na juzi tu tumezindua katika ile idara yetu ya trade. Tulikuwa tunasema explore Makueni, experience Makueni. Utatembea Makueni ndio ujue Makueni ni aina gani. Na wakati umeona ile barabara ilikuwa hivi, sasa hiyo ndio nakwambia unaingia Makueni. Kwa hivyo nawakaribisha tena katika ile nafasi mtakuwa nayo huku. Ile siku kidogo tu. Chukueni nafasi msome mambo mengi ambayo mkirudi pale mnabadilisha maisha yenu na wale wengine mmeacha huko nyuma.
The arid and semi-arid zones mirrored their homeland, presenting an opportunity for transformative learning guided by the dedicated team from Makueni County's Youth Directorate.
Tunalima matunda, tunalima kuku, utaona hapa. Na tunalima hata samaki. Na huku hakuna mito, lakini tunalima nini? Hata samaki. Kwa hivyo inawezekana tukue na mali mingi hata bila kulima nini? Kitu kimoja ng'ombe. Najua huko Tiaty, Kapedo, Turkana, Lokichar huko watu ni ng'ombe. Iko vitu mingi tutaona.
The herders delved into a transformative experience, exploring effective governance through projects born from public participation and intentional impact. Nduluku TVET, offering certificates and craftsmanship training, became a canvas of possibilities, a place where skills are honed and dreams are sculpted, even when you have no other formal education background.
Sasa hizo vitu haziwezi patikana mali watu wanauawa huko, mali msituni, msituni mali wanatoka, hakuna hizo vitu.
Kanyini nyu kenyorucha nyu kerelucha koronte.
Wakati sasa tukafika hapa,
keteno keyek ya kaikeswecha korcho karam.
Asubuhi tukaamuka tukawa Makueni County, tukaona area ambayo imekuwa interested sana.
Kenyorucha le kigh nyini mi koronte kutung'eti kinotu cho karam.
Sasa tukaona tu mafikira ambazo ziko kwa hiyo county ni mafikira mzuri zote.
Kenyorucha nyu keng'erekicha tia lo kiyerecha to kiluktenecha kutung'etecha akili nyo karam nyo kipitu koronte.
Tukafurahia sana na tukasema wakati tunarudi kwetu tuko na akili ingine fresh ambayo tukipeleka huko inatusaidia.
The journey persevered, leading us through the inspiring narrative of Tawa Boda Boda Sacco, a testament to change, wealth creation, and the formidable power of unity.
Tuliingia biashara vile iliingia, wengi wetu tuliingia wahuni na tukaingia kwa biashara. Lakini wakati watu wa kaunti walikuja, wakaongea na sisi, wakatuambia vile tunaweza tengeneza sacco iwe tunafaidika na tuwe tunafanya biashara mzuri. Kwanza kutengeneza hiyo sacco ilimaliza hiyo uhuni. Watu wakakuwa, wakareform, wakakuwa watu wazuri na tukaanza sacco.
Here, cooperatives emerged as pivotal agents of socio-economic transformation, revealing their unparalleled ability to aggregate trust and catalyze positive, inclusive outcomes that result in transformed livelihoods.
Kama vile chairman wetu amesema, tulikuwa na uoga. Wengine tulikuwa tunaona pesa yetu itapotea, wengine tunaona hiyo hatutafuata hizo sheria za sacco, lakini tukaanza kuingia polepole. Mimi mwenyewe nilikuwa naendesha pikipiki ya mwalimu aliyekuwa ameniajiri. Nilikuwa nafanya kazi, nampatia pesa. Sacco yetu ilitusaidia kwa sababu saa hizi naendesha pikipiki yangu. Namba ya pili, niliendelea kidogo, nikaona ni vizuri nitafute mashini ya kulima. Nikanunua mashini ya kupiga maji, huwa nalima kwa mashini. Hiyo nimesaidiwa na sacco yetu. Tulipoanza nilikuwa na watoto wachanga. Saa hizi niko na watoto hata wengine wako college. Na siko na kazi ingine, kazi yangu ni bodaboda. Kwa hivyo nashukuru kwa kuwa na kikundi kama hiki.
Tawa Boda Boda Sacco unfolded as more than just a financial entity. It became a beacon of change, illustrating the profound impact of collective effort.
Kwa kaunti yetu, viongozi wetu walitupeleka Kikuyu na wakatupeleka Kajiado kama venye nyinyi mmefanyiwa sasa hivi. Na kitambo akuje kutupeleka pale, kwanza mi uongozi ilikuwa imenishinda kabisa. Nilikuwa hata niliambia chairman, nilikuwa tu nimeamua kuacha uongozi pole pole. Lakini wakati nilienda kwa masomo, tulirudi na nguvu nyingine sana. Na saa hii tukiongea, saa hii mimi sisomeshi. Niko na kijana, kupitia kwa hii sacco amenisaidia kwa loans, kwa ile savings zangu. Kuna wote wamemaliza form 4. Mwingine amemaliza NYS, aliingia 2019 na amemaliza juzi juzi, amefanya electrical engineering. Wa last born alifanya form 4 last year. Kwa hivyo sacco imetusaidia na kuungana inakuanga kitu mzuri.
Through the aggregating power of trust, members of the cooperative found strength in unity, creating a ripple effect that transcended individual lives and resonated within the broader community.
Tukiwa kwa sacco, mchezo sitakangi. Ukikuja hapo kama umelewa, nakurudisha nyumbani, nakurudisha hapo mpaka siku ile nataka. Ukiwa mlevi, hata kwa kazi, nikijua hivyo, pikipiki yako nachukua, naweka mahali, unakaa mwezi mzima bila kazi. Ukikuja kwa sacco ukiwa na tabia mbaya, tunaonana hapo kwa hapo. Unakula kichapo hapo kwa hapo bila huruma. Wanaume bila sheria, hai, hawawezi kuongezeka. Ni wabaya. Lakini wakiwekewa sheria, inakuwa mzuri. Mambo ya wasichana ukiwa kwa pikipiki ati unapata uko na tabia mbaya, nikipata hiyo ripoti, hai, ndugu yangu, sijui nitafanyiwa nini, hata ni afadhali nisiambiwe.
Kiambiwa kunaenda vibaya, na tuko na wanawake pia kwa SACCO.
The cooperative model, with its emphasis on shared responsibility and common goals, proved to be a catalyst for wealth creation.
Kwa majina ni John Musembi. Venye mmesikia nilimaliza form 4 last year. Saa mi ni kijana na kawaida ya vijana hawakosangi ukora. Vijana ni ukora. Sasa venye umesikia, venye chairman amesema, ukora haisaidii, wizi haisaidii. So mi nikaongea naye, wamenipea pikipiki moja. Sasa nafanya mboka nayo. Na venye amesema next year nataka kuingia shule nifanye electrical engineering.
Members engaged in a collaborative journey towards economic empowerment, demonstrating that when trust is skilled among individuals, it fosters an environment conducive to positive change.
Nilikuwa mbaya, lakini nimebadilika. Na yenyewe SACCO imebadilisha wengi. Hiyo SACCO imebadilisha wengi. Na wengine wanasoma mfano. Kama wengi wakora wengine hapo, kwangu ni watoto. Hawangenifikia pahali nilikuwa, lakini nimebadilishwa. Nashukuru Mungu.
The story of Tawa Boda Boda SACCO became a living example of how cooperative endeavors can transform not only economic landscapes, but also the very fabric of communities. It highlights the potential for inclusivity, shared prosperity, and the realization of collective aspirations when people come together with a common purpose.
Discipline ya pesa. Pesa zile watu wako nazo ni mingi. Kwanza tulifunzwa mambo ya discipline, kujua kuweka akiba. Kama sisi, mnasikia tumeenda mbali namna hiyo. Kwa siku tunatoanga shilingi 20. Kwa mwezi ni shilingi 600. Unaona, pesa kidogo, eh? Kitu ya maana ni kuheshimiana kama mmeungana, eh? Hawakuniita mzee. Kwanza nilikuwa kiongozi wa vijana. Watu wa bodaboda ni vijana, lakini wakanichagua nikakuwa kiongozi wao na wakanipea heshima, eh? Kama kijana kama huyu ni young na ndio discipline master. Wakati anaanza kunichapa kiboko, eh? Sisemi mimi ni baba yako, eh? Unaona, ni heshima, kupeana heshima.
In this class, held under a tree, the power of unity stopped being just an abstract concept, but a tangible force that shapes destinies and paves way for a future where socio-economic transformation is not a distant dream, but a lived reality.
Kuna venye wamejiorganize. Kunakuwa na stage master, kuna uongozi wa stage, na hapo katika stage watu wanaweza register kikundi ama ile inaitwa self help group. Ndio vikundi zote ama stage zote zikiwa ziko na umoja na ziko na registration, ndio mnastahili mkuje sasa muregister umbrella ya SACCO ya hiyo area. Kwa hivyo, kwa sababu ni kuanza, na sisi pia tulianza juu, tukawapeleka straight kwa SACCO, na ukiuliza, ukisikia membership iko 67, lakini watu ya bodaboda ni zaidi ya 300 hapa katika hii ward. Kwa hivyo ile way forward mzuri ni muende muanze pale katika stage kama self help group, na after that mfanye general assembly, muregister kama SACCO, lakini mkiwa na umoja katika pale stage.
Mavindu Cultural Clayworks unveiled the creativity that blooms when people, especially women, come together.
Tũiteaa andũ o kũu sokonĩ. Ĩ, na ila ingĩ tũitwaa Kĩkĩma, Masakũ, Kangundo, oou, na Wote. Ĩ.
Mnauza kama pesa ngapi?
Tũtesaa 500. Ĩĩ.
Na kama wamama mko vikundi kama ngapi?
Wamama
30. Wanaume ndio wadogo.
Na pesa wakati mmepata mnatumia namna gani?
Tunatumia kidogo, lakini ingine tunaweka huko banki.
Transformation, testimonies, and mind shifts flowed like a river, painting a vivid picture of a community in metamorphosis.
Sisi tuko na vitu, tuko na majiko, Maendeleo jikos, tuko na nyungu, tuko na flower vessels, na tunatangaza yule anataka akuje anunue kwa cheni cha Kitoo, kwa kikundi.
Na ile ya majiko hii ya makaa iko naye, na ile ingine ya kukulila kuku iko naye, na ile ingine ya kupika githeri iko naye, na ile ingine ya kupika supu, nyama iko naye, ile ndogo iko naye, na ile ingi ya kuku ya moto iko naye.
In the vast expanse of Kerio Valley, Turkwel Belt, Suguta Valley Belt, Kapedo, Kainuk, Baragoi, Mukutani, and Arabal, there exists a call echoing through the hills and valleys, a call for support, for engagement, for unity. The people of these regions need you, and the ways you can make a difference are as diverse as the opportunities themselves.
Kumbe sisi kwetu, kumbe sisi nakaa tu kwa ujinga tu, kumbe nakaa bure. Sasa mtoto wangu, najua hii kitu. Sasa sisi ni ile watu ile anaendanga kufanya hiyo mambo. Ndio anabadilisha nini? Ndio ikuje hapa, saa hii kitu mwenye macho ameona, sioni kama ile sisi nafanya kwa wapi? Kwa huko. Sasa anaona kitu mwenye aliingia kwa roho kizuri. Sasa afadhali hata niende huko, alafu nihame, alafu nikuje pande hii. Hata watoto wangu niweke kwa gari, nikuje niishi hapa.
You have the power to choose how to engage, to shape the new narrative coming from the valley. Perhaps you choose to visit and witness firsthand the needs and aspirations of the people. Or maybe you decide to start somewhere and become a catalyst for education, taking a child to school and opening the door to a brighter future for an entire family, perhaps a village, maybe a whole region and beyond.
Kwa upande ya majirani zetu wa Pokot, sehemu kubwa hawajapeleka watoto shule. Anatembea na watoto yake. Akiona bibi tano, anatembea na watoto ya bibi tano yote kwa msitu. So, wanaongeza nguvu ya watu wa kufanya fujo wakitumia bunduki. Wakati yetu inaenda kwa shule. So tuna reduce yetu kwa civilization, wao wakiongeza yao kwa ile maisha ya ujambazi hiyo, ya kutembea kutafuta kuiba na kufanya nini. So hapo ndio mahali kuna tofauti kidogo. Ndio mnaweza kuona ni kama watu ya Suguta Pokot wanafika kila siku sijui nini. No. Ni sawa. Ni kwa sababu watu wamerudi, wamekuwa civilized zaidi. While they are increasing their numbers, ni primitivity, mambo ya kutembea tu wakitafuta mifugo na nini.
Sponsorship of vocational training, TVET, is another low-hanging avenue, providing practical skills that empower individuals to transform their lives. The possibilities are endless and the impact immeasurable.
We have high illiteracy level. These people don't have schools. These people don't have enough health facilities. They don't have roads. They don't have water. In fact, water is the main problem that makes Pokot community to move from their land to go to places where there is water. You hear of Kerio River. That's the only permanent river that we have, and they cause conflict with the Marakwets on the other side. You get Arabal River, it's permanent river. That's where they can get enough water for the animals. You get Mukutani River. You get to Amaya River. In Amaya, that is the border between Samburu and Tiaty East. In that river, we have permanent water, and so that is why in those areas there are conflict. So if we can have development, water development in those area of Tiaty, I'm very sure they will be able to graze within their sub-county.
Other opportunities are in making conflict-sensitive and peace-supporting investments in these fragile contexts. Farming technologies, manufacturing along agricultural products and livestock, setting up of schools, Hospitals, faith-based institutions, and water for communities would be a great place to start.
What if, for a moment, we use a whole society approach where everyone can be compelled to know they have a contribution? It is not the work of the government, it's not the work of the KDF, it is not just the work of the church, it is not just the work of the non-state actors and public benefit organizations, but coming under an umbrella where we can communicate love with empathy to these people. We can start talking to their hearts. And as we talk to their hearts, it also transforms the decision makers who carry the duty of care on everything that happens to these regions, including the leaders that you have just mentioned. They have been castigated for so long, so they do not even feel appreciated by Kenya. They have a contribution to make in this country. When an entire half of a country is not functioning, it is us who are bleeding.
In the vast expanse of Kainuk, Kakong, Kamuge, Kaptir, Katilia Kibish lies a realm of untapped potential waiting to be unveiled. It's a territory that has been marred by conflict, leaving scars on the landscapes of Lomelo, Amaya, Baragoi Town, Barsaloi, Bendera, and Akulo. Yet within these challenging terrains lies the prospect for psychological disarmament and the restoration of human dignity.
Tukijaribu tu kufanya what we call courtesy calls, wananchi watujue, that environment was very wild. Unakumbuka unateremka Turkana, hukutaka kujiintroduce kama wewe ni Mpokot, hata kama unafanya kazi ya amani. Unaenda upande wa Pokot, hata Wapokot wenyewe kuona mwenye ako na longi hawataki kufunguka vile. So tukaanza kujadiliana maneno ya amani, na ile shida inasumbua watu upande ile ni ng'ombe tu. Ni hali ya kimaisha. Najua mtu akizaliwa anaonana na ng'ombe, anaonana na mbuzi tangu utoto yake mpaka saa hii, ni kazi kubwa. Na wanazozana tu juu ya malisho, nini, hizi vitu ya chakula ya ng'ombe. So tukafanya initiatives ya kuunganisha wa vijana, haikuwa rahisi, na hata wakikuja, mara kwa mara mambo mbaya inaingia katikati. Just because of that lack of trust. Wanakaribiana kidogo wakiwa na damu yenye inakataa kukaribiana sana. Na again inakuwa very rahisi sana wao wakosane kwa sababu unaona huyu kama adui yako. So nashukuru Mungu kwa vile saa hii wameanza kutembea pamoja.
Our collective effort can ensure that girls in these regions are not only attending school, but are also shielded from the harsh consequences of harmful practices like FGM, early marriages, widowhood, and the loss of opportunity. By getting involved, we have the power to turn these valleys from realms of despair into valleys teeming with life, possibilities, and endless opportunities.
Vile nilikuwa nafanya tu nikiwa mbunge, Mturkana, mtoto Mturkana apite na hawana school fees, bora mimi nisikie. Nikipata mtu ya kwanza anasema, "Aki niandikie tu cheque to Lodwar Girls, kuna msichana huko lazima asome." Napata hivyo hivyo nilikuwa nafanya sababu najua ile sehemu tumetoka. Wale wanatoka Baragoi, television ya kwanza Baragoi, mimi ndio nililete Baragoi Girls, sababu nilitaka pia wasichana wa kule wajue ya kwamba kuna maisha nje ya hizo milima zetu. In English, beyond the boundaries of our communities. Na nikasema kama Mungu amenitoa kutoka huko upande hii, lazima nirudi niwaeleze huko kuna maneno. Kwa hivyo, ile kazi mmefanya kama Love Embraced na Parklands Baptist Church, to me, mi naona tu ni majibu tu ya, ama ni kuniendeleshea hiyo safari yenye sikuweza kufika, kulete watu kuona nini inafanyika beyond the hills. Ukiwa Tot, nini inafanyika beyond huko Cherangany, nini inafanyika huko Kitale. Ukiwa Kolowa, hujui nini inafanyika juu ya hiyo, because hata hawafiki Chemolingot. Wanajua tu hapo Kerio Valley na kuchokozana tu na wenzao hapo Marakwet.
The government's interventions are laying a strong foundation in the valleys. But how can stories of destruction, despair, and death change without our involvement?
It's time for stakeholders like you and me to extend a hand of support and choose to engage. Parklands Baptist Church, through Love Embraced, invites you to join this journey. A whole society approach to rewrite a story of hope, courage, and endless possibilities.